Naam, mpenzi mtazamaji wa Covenant TV, bado tunaendelea kukuhabarisha habari za maandalizi yanayoendelea hapa kwenye kanisa la Victory Faith lililoko Ihumwa, Dodoma. Maarufu maeneo haya yanaitwa Bwawani, lakini ni eneo kama unavyoona hapa kuna magari, hapa kuna washirika wanaendelea kufanya maandalizi yao kwa ajili ya ujio wa mtumishi wa Mungu Apostle Vincent hapa Ihumwa Dodoma. Nitamuuliza dada yangu hapa, alafu naona tangu asubuhi yuko kwenye shamra shamra, lakini yeye ataongea vizuri zaidi. Bwana asifiwe.
Amen. Shalom.
Shalom. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Bahati.
Hebu tunaomba utuelezee kidogo, unajisikiaje kuhusu ujio wa Apostle Vincent hapa ambaye yeye ni baba wa washindi? Wewe unajisikiaje? Unaweza kutupa hisia zako vile unajisikia?
Tunajisikia furaha, tunajisikia amani, tunamsubiri baba wa washindi kwa ajili ya kuvushwa tena kwenye hii apostolic visitation.
Asante sana. Vipi maandalizi yanaendaje?
Maandalizi yako vizuri, tunamsubiri baba, tunamkaribisha pamoja na wana pastors wote ambao wameambatana nao pamoja na walimu.
Naona wewe uko hapa tangu asubuhi unazunguka huku mara vile mara vile. Kwa hiyo hapa unatuhakikishia kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Kila kitu kiko sawa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
Dada yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sijui jina lako naitwa nani?
Naitwa Cecilia David Fredishai.
Wow, asante sana. Vipi unajisikiaje kuhusu ujio ama tunaita apostolic visitation?
Kwa kweli mimi binafsi najisikia furaha sana, na sidhani kama ni mimi binafsi bali ni kwa watu wote wa Dodoma, especially washirika wa Victory Faith. Kwa kweli tuna shauku kubwa sana, tunaiona kama siku ya kesho ni mbali kwetu. Tunatamani ingekuwa hata leo, lakini hatuna budi kusubiria hayo masaa yaliyobaki.
Asante. Unawaambiaje wakaazi wa hapa Dodoma pamoja na Ihumwa na maeneo ya jirani?
Kwa kweli ni jambo ambalo ninapenda kuambia wasikose kuhudhuria katika kipindi chochote ambacho Apostle atakuwepo Dodoma, kwa sababu baba yetu Apostle Vincent ana mambo mengi ya kumvusha mtu kutoka mahali moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ukikutana naye kuna sehemu hautabaki kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ninawakaribisha wakazi wote wa Dodoma wakaribie Victory Faith Ihumwa. Yes.
Asante. Na mikoa mingine wanaruhusiwa kuja? Mtakuwa mko tayari kuwapokea?
Kwa kweli tumejipanga vizuri kabisa. Unajua nyumbani kwa Bwana hakuna upungufu. Kwa hiyo wa mikoa mbalimbali wote, si mikoa tu bali hata nje ya nchi tunawakaribisha.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Asanteni sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Covenant TV, mimi naendelea kukuhabarisha, naendelea kukupa taarifa, naendelea kukupa yale yanayojiri hapa kwenye kanisa la Victory Faith Ihumwa Dodoma. Naam, mpenzi mtazamaji, hapa pembeni yangu tuko na mtumishi wa Mungu. Yeye atatueleza habari ya mambo yanakwenda vipi hapa kanisani, maandalizi na nini, kila kitu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Naona mko hapa mnaendelea kuandaa. Kwanza jina lako ni nani?
Oh, kwa majina naitwa Noah Nehemia, ni mtumishi na ni kiongozi pia katika kanisa la Victory Faith kwa upande wa vijana. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa vijana na tuko hapa kwa ujumla kwa ajili ya kuhakikisha maandalizi yote yanaenda vizuri kwa habari ya hii semina ambayo iko mbele yetu.
Asante sana. Tangu asubuhi, tangu jana nilipokuja na kuona upo unaendelea na maandalizi.
Naam. Naam.
Labda mpaka sasa mmefikia wapi? Mmeshakamilisha kila kitu ama?
Ama kwa hakika kwa sasa hivi ni kama tuseme ni asilimia zaidi ya 90 zimeshakamilika, kwa sababu tunaposema asilimia 90 ina maana kila kitu kwa ujumla kimeshakamilika na kila kitu kiko tayari kwa ajili ya hiyo semina. Maandalizi yameenda vizuri kama unavyoona, tunaendelea kupamba, tunaendelea kuweka sawa eneo hili la kuabudia. Huko nje mazingira yote tumeshaweka vizuri, na hii inaashiria kwamba tayari tumeshajiandaa kupokea ugeni wote utakaokuja kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tayari kwa asilimia zote tumeshafanya, tunachosubiri tu ni ugeni ambao unakuja hapa tayari kukupokea kwa ajili ya kuifanya hiyo semina na kuendeleza katika hichi ambacho tumekusudia kukifanya.
Asante sana. Unaongeleaje kuhusu ujio wa baba wa washindi Apostle Dr. Vincent Mkalla?
Huu ujio kwa mimi nauona kama ni wa tofauti sana na wa kipekee, ni wa kila mmoja kufikiwa. Tukiangalia kwa ujumla ndani ya chachi na nje ya chachi, watu wengi wamekuwa na shauku Ya kutamani kufika kwa ajili ya kumpokea ama kuona nini ambacho kitaendelea, nini ambacho kitazungumzwa ndani ya chachi ama ndani ya hii semina. Kwa mimi nashukuru Mungu, si mara moja, ni zaidi ya mara moja tumekwisha kuona mafanikio makubwa katika hii semina na katika hii ujio wa mtumishi wa Mungu Dr. Apostle Vincent. Kwa hiyo tunasema sisi kama sisi ndani ya kanisa tuko tayari na kila kitu, tunaamini kwamba tutakwenda kukipokea. Tunachoomba ni watu waendelee tu kuja, watu waendelee kuwa, yani wawe huru kuja, kwamba kila kitu kwa upande wa malazi, kwa upande wa vyakula, kila kitu kimeshakaa vizuri. Tunaamini kwamba tumeshaweza kwa asilimia zaidi ya 90.
Asante sana. Niseme unawaambiaje wakazi wa hapa Ihumwa, Dodoma hii yote na maeneo yaliyoko karibu, ama hata na mikoa ya jirani, pengine hata na nchi zingine?
Ninachopenda kuambia tu ni kwamba kwa yeyote yule ambaye anasikia ama ameisikia hii semina, mimi sitapenda kuona kwamba akikosa, ajitahidi kutafuta hiyo nafasi kwa kadiri atakavyoweza ili kuja kuhudhuria ama ili kuja kupokea kile ambacho tayari kimeshaandaliwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo itakuwa ni mbaya sana kwa mtu yeyote yule ambaye yuko free, hana chochote kile anachokifanya ama hana kazi yoyote ile, akakaa nyumbani au akakaa na shughuli zake. Huu ni muda wa yeye kutumia kwa ajili ya kupata viwili vitatu ambavyo viko tayari vimekwisha kuandaliwa ndani ya hili kanisa.
Asante sana.
Amen.
Unaweza kutupa maelekezo kwa ufupi vile mtu atakavyokuja, kwa sababu nimesikia haya maeneo yanaitwa Ihumwa.
Yeah.
Sasa namna ya kuweza kufika mpaka hapa kanisani, anatakiwa ashukie wapi akiwa ametokea, labda kwa mfano tuseme ametoka mjini, pande haisi za kwenda wapi, ashuke wapi? Au watu wa bodaboda nafikiri na nyie mnaita hivyo hivyo, Akiwachukua afanyeje?
Yeah.
Unaweza ukatupa maelekezo kidogo kwa ufupi?
Okay, kwa mtu ambaye labda anatokea maeneo ya mjini, tunaposema mjini, Dodoma mjini kwenda Morogoro, atafika pale Sabasaba, kituo cha stendi za daladala, atachukua daladala zinazokuja Ihumwa. Akifika eneo la Flamingo atamwambia konda amshushe Flamingo. Akifika Flamingo pale atakuta bodaboda wako wamejaa pale, atauliza kanisa la Victory Faith Church Ihumwa liko maeneo gani, ama kanisa la mtumishi Luambano. Atapata maelekezo pale na kila mtu analifahamu kanisa jinsi lipo. Lakini kwa yule ambaye anatoka labda Chamwino ama Dar es Salaam, akifika pia eneo la pale pale Flamingo atauliza dereva bodaboda pale kwamba kanisa la Victory Faith linapatikana wapi. Kuna kibao, akishafika Flamingo pale kuna kibao kitamuelekeza ama kumuonesha moja kwa moja kanisa linapopatikana ama kanisa lilipo.
Sawa sawa. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Naamini kila upande sasa kuna habari njema, anayetoka Dodoma mjini, anayetoka Dar es Salaam ama maeneo ya barabara ya Morogoro kuja huku Dodoma, maelekezo yako vizuri kabisa. Mimi niendelee kukuambia kwamba Mungu aendelee kukubariki na uendelee kusubiria hii semina kwa hamu zote. Itakapofika tu Alhamisi ya tarehe 28, jitahidi kuanza kusogea maeneo haya ya Victory Faith iliyoko hapa Ihumwa Dodoma. Nikiripoti kutoka Ihumwa Dodoma, hapa ndani ya kanisa la Victory Faith, mimi ni Samuel Pendaeli wa Covenant TV.